Walimu wa madrasa, maimamu wa misikiti pamoja na mashehe katika jimbo la Kikwajuni mjini Unguja wamewataka viongozi wa jimbo hilo kuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia na kuwatafutia mbinu mbadala zitakazowawezesha kuingiza kipato na kuondokana na hali duni ya kiuchumi walionayo. Wamesema hayo katika mkutano uliowakutanisha na mbunge wa jimbo hilo Hamadi Yusuf Masauni na kutoa mapendekezo yao kwa kusema kuwa ipo haja ya kuanzishwa kwa miradi mbalimbali sambamba na kuwapelekea wataalamu wanaojua masuala ya kiuchumi kama hapa wanavyoelezea.
Hapa tunazungumza uchumi, pamoja na harakati zote, lakini uchumi wetu katika jimbo letu, mheshimiwa, unaujua. Hapa sote tulikuweko hapa, manake maskini wamewekwa katika mafungu. Kwa hiyo sio tunaweza kuhesabu ni maskini, lakini kuna mafukara wale walikuwa wale wataja wako hawajiwezi kabisa, kuna wengi, lakini maskini sote maskini, kwamba tunapata kile kidogo lakini hakitutoshelezi, kwa hiyo tunakuwa maskini. Sasa namna gani utatusaidia katika hili au tutajisaidia sisi katika hili? Mimi nadhani ni kuunge mkono moja kwa moja kama ulivyotangulia kusema. Umetutajia bahati nzuri budget ya mfuko wa jimbo ambao mnakabidhiwa kama wabunge, kataja milioni 20. Ukizitamka milioni 20 sasa hivi, wallahi utasema mbunge anapewa milioni 20. Milioni 20 mnazitamka, lakini si lolote. Umetuambia sasa hivi jambo moja tu ambalo limekugharimu wewe karibu milioni 18. Tuseme zimebaki milioni 2. Milioni 2 tutafanya nini sisi katika kutengeneza jambo letu la dini? Ile ilikwenda kwa dunia, sasa tunataka dini, na tuko wa vyuo zaidi ya 16, 20, 30 ndani ya jimbo letu. Kuna misikiti chungu nzima, kuna maimamu chungu nzima. Kwa kweli hatutaweza na hutaweza. Sasa mimi nafikiri bado tuna nafasi ya kukaa kufikiria nini tufanye ili tuzibe lile pengo lililobakia.
Mheshimiwa kazungumzia kuhusiana na taasisi kwanza, ili ni mfumo ambao utaweza kutupeleka katika misingi iliyokuwa bora. Kwa hiyo taasisi iwe na watu ambao wenye utekelezaji na vile vile watu wenye utendaji na watu ambao kidogo waliokuwa kidogo na educated kidogo wamepata kusoma vizuri. Na la pili, Mheshimiwa kasema vipi tutaweza kutuwezesha katika miradi. Miradi mimi ningependa kama ni bodaboda, bajaji ama vile vile kama hizi boti za kuvulia pia nadhani ingetuwezesha walimu. Kwa hiyo inaweza tukakaa miaka mitatu ile pesa ikawa inakusanywa tu. Mimi nadhani itatuwezesha walimu kuweza kupata kila mmoja na ikatusaidia inshallah.
Itengenezwe mifumo kwanza. Ni sawa sana hiyo ulivyosema, sasa tutafute ndoana. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjia mtu kumuomba mara ya kwanza akampa, mara mwisho akamtengenezea shoka, kwa sasa kakate kuni, utafute njia ya kupata riziki yako. Sasa ikiwako hivi vyombo, ukivitayarisha hivi vyombo vyenyewe, lakini vyenye sifa na watu wenye uaminifu wa utendaji na uwezo wa utendaji, basi ninavyodhani hizi changamoto tunazozungumzia za madrasa, za mayatima katika jimbo, za misikiti katika jimbo, katika zile resources tutakazotengeneza zitatengenezwa yeye mifuko.
Akitolea ufafanuzi wa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa katika mkutano huo, mbunge wa jimbo la Kikwajuni Hamadi Yusuf Masauni amesema kuwa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za elimu ya dini na ya dunia, waliamua kuanzisha taasisi ya Kikwajuni Education Development Fund. Hivyo kuanzia sasa watazitumia fursa zilizopo ndani na nje ya nchi ili kuiboresha zaidi taasisi hiyo na hatimaye na kuweza kuwatatulia changamoto zote zinazowakabili viongozi wa dini katika jimbo hilo.
Tulianzisha taasisi ya vijana kuwezesha vijana. Tumeanzisha taasisi ya masuala ya mazingira na kadhalika, lakini pia tukaanzisha taasisi hii ambayo inaitwa Mfuko wa Elimu ya Jimbo la Kikwajuni, au kwa kizungu wanaita Kikwajuni Education Development Fund, kwa sababu tukadhani kwamba tukiwa na taasisi kwanza kuvutia fursa inakuwa rahisi, lakini pili taasisi ile ipo na inakuwa ni ya wenyewe wananchi. Kwa hiyo Taasisi hii tukawa tumekusudia iwe inafanya mambo mawili, iwe inafanya na masuala ya dini na masuala ya kidunia. Madhumuni yake kwa upande wa dunia ilikuwa ni kusaidia hasa watu ambao uwezo wao duni, watoto ambao wazee wao aidha hawapo duniani kwa maana mayatima, ama ambao mafukara au maskini sana, kiasi kwamba mtoto ana uwezo wa kusoma lakini hajapata fursa ya kupata mkopo serikalini. Najua tuna mfuko wa elimu ya SMZ, tuna mfuko wa elimu ya serikali ya Muungano, na sisi Zanzibar tuna faida kwa sababu vijana wetu wakikosa mkopo kupitia mfuko wa elimu ya Zanzibar ambao kwa chini ya Zanzibar wanapata mfuko wa elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukasema kwamba haitoshi kwa sababu mifuko hii haitoshelezi. Kwa upande wa dini, jambo la kwanza tukasema walimu wetu wa madrasa wanafanya kazi katika mazingira magumu, kwa sababu ukiomba wazazi leo wachangie tuition ya kizungu haraka haraka anatoa, si ndio jamani? Au siku hizi wamekuwa wepesi kutoa hata katika vyuoni, sijui. Lakini kumwambia tu chuoni ile kwa mtihani jamani, kweli sio kweli jamani? Kwa dhamira ya taasisi hii ilikuwa ikisimama ijiendeshe yenyewe, kwa sababu fursa zipo nyingi, lakini pia mna jukwaa lenu nyinyi mliolitengeneza. Jukwaa lenu ndio sisi viongozi mliotuchagua.